Karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji katika chaneli yetu pendwa ya Golden Success Opportunity TV, yaani GSO TV. Kamilifu ada, chaneli yetu inazungumzia fursa za kimafanikio katika nyanja mbalimbali zilizopo katika jamii yetu. Mada ya leo tutazungumzia mambo saba ya kuzingatia kabla hujaanza kufanya biashara yoyote. Karibu tena ndugu mtazamaji, tuweze kufahamishana juu ya swala hili. Kabla ya kuendelea, nipende kuzungumza machache kwamba katika ulimwengu tuliokuwa nao, katika kuangalia makundi lika mbalimbali, tukianza na vijana wa kike na kiume, lakini pia wasomi na ambao hawajasoma, lakini pia kwa kuangalia kundi maalum la wanawake, ambapo ipo haja ya kujishughulisha na biashara kwa maana ya ujasiriamali ili kuweza kujikwamua kwa namna moja ama nyingine. Sasa kwa kuliona hili, ipo haja ya kuyazingatia mambo haya saba ili wewe unaenda kufanya biashara yako upate kufanya kitu chenye kuleta matokeo chanya. Na katika mambo hayo saba, jambo la mwanzo kabisa, hakikisha unafanya chaguo la eneo, yaani kitaalamu wanasema site selection kwa lugha ya kigeni hiyo. Site selection ni vipi? Katika kufanya chaguzi ya eneo kwa ajili ya kufanya biashara yako, inaweza ikawa nchi yoyote ile, Kenya, Tanzania, Uganda, Canada, Dubai au popote pale, lakini pia kwa maana India huko, angalia mkoa. Pengine chukulia mfano nchi ya Tanzania. Sasa Tanzania ndio specific area umeamua kwamba nataka nifanye biashara zangu. Nao mkoa gani? Unakuja kuangalia mkoa gani utakapoweza kufanya biashara yako. Lakini pia mkoa tufahamu kuna wilaya ndani yake. Kwa hiyo mkoa fulani wilaya gani? Wakati huo huo ndani ya wilaya kuna kuwepo na shehia ama wanaita kata. Kwa ukishabaini eneo ambalo umependezwa kwalo kuweza kufanya biashara zako, hilo ni la kwanza. Jambo la pili, fuatilia idadi ya watu waliokuwepo katika eneo hilo ulilochagua, nikiwa na maana kwamba population ya eneo lile. Tukisema population linakuwa na maana kubwa sana, kwa sababu biashara unataka kufanya unafanya na binadamu, na binadamu hatuzungumzi waliokuwa wachache. Biashara iweze kwenda vizuri, basi kuwepo na mzunguko, na mzunguko unazingatia pia na uwepo wa idadi ya watu wengi. Jambo lingine la tatu, zibaini changamoto za eneo lile pale. Hii itakusaidia vipi? Kwamba pindipo utakapozibaini na kuziorodhesha changamoto zinazoikabili jamii ile pale, utaweza kufahamu ni ipi changamoto unaweza kwenda nayo kwa kuitafutia ufumbuzi na kuanza kuifanyia kazi. Lakini jambo la nne, tambua hali ya kiuchumi iliyopo katika eneo hilo.
Kwa sababu tunafahamu katika kundi la watu sehemu fulani, pahala popote, tunakuwepo na economic status tofauti tofauti. Kuna wa kipato cha chini, kuna cha kati, kuna cha juu. Kwa hivyo kupitia kubaini kipato cha watu walioko katika eneo lile, itakuwa rahisi sana kwako wewe kujua ni vipi au ni bidhaa gani itakuwa rafiki kwa watu wa kipato fulani. Wakati huo, jambo lingine la tano, fuatilia ni mambo yapi watu wa jamii hiyo wanapenda na yapi hawayapendi. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa chaneli hii ya GSO TV, fahamu kuwa kwamba katika jamii yoyote ile basi kuna kuwepo na tamaduni zao, itikadi zao, mila zao na namna mbalimbali. Kwa kupitia kufuatilia ufahamu ni mambo yapi hawapendi na yapi wanapenda, itakupatia wepesi katika kuendesha shughuli zako zile za kibiashara, uweze kuwa na hali ambayo inaruhusu. Jambo la sita, angalia mtaji wako unaweza kukidhi aina gani ya biashara kulingana na changamoto zile ulizozibaini katika eneo lile. Hii inamaanisha kwamba usikimbilie kufanya biashara ya magari wakati huo gari mtaji wake si kidogo. Kwa hiyo unapobaini, unapofuatilia kwa kuzingatia mtaji wako, itakupatia nafasi ya kuanza kile kilichopo ndani ya uwezo wako, na hivyo kufanya mzunguko wenye kukuletea faida, na mwisho wa siku utakuwa taratibu. Jambo la saba na mwisho kabisa, anza kutekeleza biashara ambayo umeibaini. Umeibaini vipi? Baada ya kupitia hatua zote zile tulizoanza, kwamba ya kwanza, chagua eneo, aidha nchi gani, na katika nchi hiyo mkoa upi, wilaya ipi, shehia ipi au kata ipi. Lakini la pili tukasema idadi ya watu waliokuwepo eneo lile, na tatu tukasema changamoto, zibaini changamoto zinazoikabili jamii ile pale. Na jambo lingine tukasema la nne kwamba fuatilia hali ya kiuchumi, kwa maana economic status ya wale watu waliokuwepo maeneo yale. Na jambo la tano ni kubaini mambo yapi wanapenda watu wale na yapi hawayapendi, usije ukakosea miiko ya watu wale pale. Lakini la sita, angalia mtaji wako katika biashara ambayo unataka kuifanya. Je, itakidhi kutatua changamoto gani ya jamii ile ambayo unataka kuiletea huduma? Na saba, ingia katika utekelezaji. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wa chaneli hii pendwa ya GSO TV, kwa hayo machache na mengine mengi yatakayozidi kuendelea mbele, karibu usubscribe, lakini pia ulike na kucomment. Usisahau kushare kuwanufaisha wengine, hususan kwa kundi kubwa la wahanga kwa kutaka kuanza biashara. Asante na karibu tena, endelea kufuatilia.